Yaani kwa muhtasari ni tabia mbaya tu kwamba tunataka kuwa na nini, tunataka kuwa na maendeleo. Siasa zetu zinafaa kuwa ni siasa ambazo zinatupatia viongozi wapya. Tunaunda serikali, ile serikali inafanya kazi miaka 5, baadaye tuna assess ile serikali, tunasema tunataka iendelee, tungetaka mabadiliko, na ni mabadiliko magani ambayo tungetaka kama Wakenya. Lakini sisi yetu imekuwa ni kama siasa ndio ukulima sasa, kama siasa ndio uchumi wa nchi. Tunavuna kutoka kwa siasa na tukaendelea hivyo, Kenya hatuwezi enda mbali, hatuwezi enda mbali.
Ha? Si tabia nzuri.
Ni tabia mbaya sana,
Mi nadhani ndio kukomaa kisiasa.
hakuna kitu kama hicho. I mean, umezungumzia Amerika, umezungumzia kuna mataifa mengi ambayo yamekuwa na demokrasia kwa miaka mingi, lakini ukiangalia vile desturi zao na utendakazi wao ni kwamba mkifanya uchaguzi na mkachagua viongozi, kwa sababu wale viongozi tunadhania kwamba wale viongozi ni wale ambao mlikuwa mnataka, na kama ni wale mnaotaka na walikuja na manifesto wakaahidi mambo fulani, wakasema miaka yetu mkitupatia hii ndio kazi tutafanya, basi waende wakaitende ile kazi. Na Wakenya sasa wanangoje wale ambao wanataka kuwania vyeo baadaye pia wangoje waone ndio wakosoe wale ambao wako pale ndani. Lakini pale tunapomaliza uchaguzi na kesho yake tumeanzia tena kampeni, kwanza hatuna imani na ile serikali ambayo tumechagua. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hatuna imani na wale viongozi ambao tumechagua, na pia kuna ile greed ya wale ambao pia wangetaka vyeo, kwa sababu kwa nini uingie kwa kiwanja uanze tena mashindano mapya na yale mengine yamemalizika, tungetaka kuona sasa matokeo ya ule ushindi, lakini wewe ushaanzisha kampeni zako zingine. Kwa hivyo ile ni greed tu ambayo Wakenya wamekuwa nao. Kila mmoja ameangalia kaona siasa ndipo tutaweza zoa matunda, tutaweza zoa profits ambazo hatuwezi pata labda tukiingia kwa biashara ama tukaingia kwa ukulima ama vitu zingine. Kwa hivyo kwangu ni tabia mbaya ambayo tumekuwa nayo kama Wakenya, kama viongozi, especially viongozi, kwa sababu viongozi ndio wanafaa kuwa wanaongoza Wakenya, wanaonyesha mwelekeo, tunaenda pande gani.
Wako kama ni ward ameanza kukupinga, yule kama ni eneo bunge ameanza kupinga, kama ni kwenye serikali pengine watu wameanza imeathiri vipi utendakazi? Maanake pia Wakenya wanataka services, isn't it? Wakati kwa mfano rais ameidhinishwa, ameapishwa, Kenyans wanangoja, wacha tuone ile manifesto. Aliahidi unga utakuwa shilingi 50, aliahidi reli, aliahidi elimu ya bure, wacha tuone. But with the politics tunaweza tukamuassess scorecard, tukanyosha vidole tukasema hukufanya, hukufanya.
Cha msingi ni kwamba ile kazi inafanyika ni tunavuruga ile mipango ambayo imepangwa ama mipango ambayo imeandaliwa kwa hiyo utendakazi, kwa huo utendakazi, kama ni wa serikali, kama ni wa MP, kwa sababu hata MP, hata ule MCA ambaye yuko pale kijijini ako na sera zake na ako na mipango yake, lakini kama ukishaanza kumvuruga kesho yake, kila akikimbia pande hii unasema hapana, ameiba pesa, amefanya hivi, amefanya hivi, hatujajua, hatujaona matokeo ya uongozi wake. Sasa hapo umevuruga, tunavuruga uongozi, tunavuruga mipango, tunavuruga sera, na hapo ndio unapata kwamba hakuna, hatuwezi hata dadisi, hatuwezi jua kama huu kiongozi ama kama zile sera ambazo zilikuwa zimeahidiwa zinaweza tuboresha ama zinaboresha maisha yetu. So imekuwa ni kuna changamoto hapo kwa sababu kama Wakenya na tungetaka kuona maendeleo na tupate faida ya maendeleo, basi lazima uipatie time. Hata kwa kizungu wanasemaga lazima kuwe na ile time span ya kufanya assessment. Tukipeleka mtoto shule sekondari, anafanyiwa mtihani wake ule wa kuhitimu kama amegraduate secondary form 4, amepatiwa miaka 4 hapo katikati atakuwa na assessments hapa na pale, lakini kuna ile mtihani ambao kila mmoja anaungojea.
Assess, yes.
Sasa ukianza kuvuruga ule mtoto akianza pale form 1, wewe na yeye hapa, unavuruga walimu, unavuruga ule mtoto, matokeo yenyewe utayapata namna gani? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo tuzi miezi 5 kabla ya uchaguzi. Tunazungumzia bado ya usajili wa wanakura ambao bado hatupati zile targets ambazo zinatakana. Tukiangalia masuala ya procurement ya zile strategic materials kama zile vifaa vya kupigia kura, KIEMS kits, ama zile ballot papers. Nakumbuka tume imepelekwa kotini kuhusu The procurement process ya hizo vifaa. Ukiangazia commission yenyewe, bado hata sasa hivi hatujapata a substantive CEO. Ule Marjan bado anafanya acting ya ile position. Nakumbuka huo ndio Chiloba wa sasa. Na unakumbuka Chiloba na centrality ya mkubwa ambaye amesimamia uchaguzi, kwa sababu sio commission ambayo inafanya uchaguzi. Commission ni kusimamia, lakini ule utendakazi wa kuhakikisha kwamba kura ama elections zimefanywa kwa njia mzuri ni ile secretariat ama imeongozwa na ule CEO. Na pia kuna wakurugenzi kadhaa wako kwenye ile tume ambao pia hawajakuwa appointed. Kwa hivyo ukiangalia hizo ishara zote ni za kukwambia kwamba hatuko tayari kwa uchaguzi. Lakini whether tuko tayari ama hatuko tayari, uchaguzi utafanyika tarehe 9 Agosti, kwa sababu katiba imetuambia kwamba baada ya miaka 5 na siku ya pili ya wiki ile Tuesday ya pili ya August, on the fifth year, lazima tufanye uchaguzi. Kwa hivyo tukiangalia ishara zenyewe, hatuko tayari kwa sababu kuna mambo mengi tu ambayo yanatakana ya kuwa yametekelezwa kabla ya uchaguzi, lakini bado uchaguzi utafanyika. Alikuwa anafanya ile evaluation ya uchaguzi wa 2007, aliyazungumzia haya na akaagiza ya kwamba kama nchi tunatakana tukuwe na siku ya mwisho ya kubadilisha sheria za uchaguzi, kwa sababu hii ni kama vile unaweza ingia kwa kiwanja jioni uliacha tukisema timu yetu itaanza pande hii, goli itakuwa pale, alafu usiku watu wanakuja wanabadilisha zile goal posts, wanaweka kando kando. Sasa wewe asubuhi kuja lazima upate ile orientation tena ya tulikuwa tufunge pande hii, hii goal post imewekwa pamoja, imewekwa karibu na kona, tutaifunga namna gani, tutajipangaje, timu itajipanga namna gani? Kwa hivyo inakuwaga ni cha msingi ni kwamba lazima tukuwe na ile certainty ya election rules, kwa sababu kuna ile hamasisho ambayo inatakana ifanywe kwa wananchi na pia kwa wale maaspirants ambao wanataka kuwania viti. Lazima tukuwe na enough time ya kuangalia is a legal framework clear kwa kila mmoja, ndio ukienda kutumbukiza jina yako pale ndani ama utakuwania kitu chochote, unajua sheria zenyewe vile ziko. Ule mpiga kura pia anajua sheria zote vile ziko, lakini ukianza kuyabadilisha very late in the day, that becomes a problem, kwa sababu sasa wapiga kura wengi hawatakuwa wanajua basi shida imekuwa wapi, ama kuna kitu yoyote ambayo imebadilishwa ambayo hatujajua. So hiyo ndio kitu ya kwanza. Ya pili ni ile election bill. Kwa maoni yangu sioni kama hii ni bill ambayo imekuja bungeni mwaka huu. IEBC walifanya evaluation yao mwaka wa 2018 na wakaibua maswali kadhaa ama hoja kadhaa ambazo kwa maoni yao iliona yaboreshe, yalikuwa ya kuboresha upiga kura. Tukizingatia of course ile 2017 Supreme Court ruling ambayo ilikuwa imesema kuna maswali kadhaa, kuna mambo kadhaa kama upeperushaji wa zile results lazima iangaliwe tena. Kulikuwa na vituo ambavyo havikuwa na zile nini ile network ambayo inatakana kupeperusha yale matokeo kwa National Tallying Center. Kwa hivyo kuna mambo kadhaa IEBC ilikuwa imesema hapa lazima tubadilishe. Na hayo ama maswala yalikuwa yashazungumziwa 2018. Kwa hivyo kwangu, kwa maoni yangu, kuna hizi proposals ambazo IEBC ama inaonekana kwenye hii bill ni proposals ambazo lazima zilipatiwa bunge zamani. Kwangu ile kitu imebadilika tu ni ile sheria ya Political Parties Act ambayo pia imezungumziwa tu mwaka huu. Kumbuka pia imepitishwa kwa haraka haraka.
Wamejiandaa?
Well, IEBC nilikuwa nimesema hapo pale awali kwamba maandalizi ya uchaguzi bado yanaendelea. IEBC of course ndio wamepatiwa ile jukumu la kutayarisha uchaguzi na wamekuwa wakizungumzia mambo mengi. Ya kwanza ni mambo ya fedha. Walikuwa wamesema kwamba ile bajeti ambayo walikuwa wamepatiana ya 40.9 billion ambayo ilitakana kuwawezesha kufanya mipango kamilifu ya uchaguzi. Ilikuwa imebakia hela kadhaa, lakini sasa wamehakikishiwa kwamba watapata zile pesa. Kwa hivyo Kwa kama ni mambo ya ni budget, hiyo tuko sawa. Nafikiri hapo kwa sababu ile washafanya ile budget na wenyewe wamesema wakipata zile hela watafanya mipango kamilifu, basi hapo tuko sawa. Natumai mahali ambapo bado hatujakuwa sawa ni nimezungumzia kuhusu uongozi wa IEBC, kwa sababu bado wamefanya zile advertisement ya zile positions ambazo walikuwa wamezungumzia, ile ya CEO na wakurugenzi kadhaa wa ngazi za juu wa IEBC ambao bado hawana. Kwa hivyo ile tumewaomba ni waweze kufast track ile process, waharakishe kwamba tupate wale, kwa sababu hatungetaka kuwa na viongozi wa uchaguzi ambao ni wapya kabla uchaguzi, miezi 5 kabla uchaguzi, miezi 3 kabla uchaguzi. Ukikumbuka mwaka wa 2017 tuliletewa makamishna wapya miezi 6 kabla uchaguzi, na kulikuwa na changamoto nyingi sana ambayo IEBC ilipitia. Ukikumbuka walikuwa bado kulikuwa na ubishi pale ndani, wale watu wa zamani, wale ile secretariat ambayo ilikuwa imeongozwa na Chiloba ilikuwa inakaa ndio ilikuwa inajua kufanya uchaguzi, kwa sababu bwana Chebukati alipoingia alikuwa bado ni mpya, alikuwa bado ni mwanzo wake kushughulika mambo ya uchaguzi, alikuwa akijitayarisha, ilichukua muda. Kwa hivyo tungetaka kama ni ku appoint wale viongozi ama wale wakurugenzi wakuu wa IEBC iweze kufanywa kwa haraka, ndiposa waweze kujitayarisha na wapate waweze kuwa inducted kwa ile process ya kuongoza ama kuplan ile uchaguzi na kuutekeleza ule uchaguzi. Kuna masuala mengine ambayo yamebakia kama tulikuwa katiba inasema ama sheria zinasema kwamba tunafaa kufanya ile audit ya voter register miezi 6 kabla ya uchaguzi. Tunafaa kuwa tumefanya procurement ya kujua ni kampuni gani ambayo itafanya audit. Kumbuka 2017 kampuni ya KPMG ndio walikuwa wamechaguliwa wakaisha. Kwa hivyo ingekuwa jambo la busara pia kujua tumefikia wapi kuhusu hiyo audit of the register. Ndiyo sheria hazilazimishi IEBC kufanya ile audit kila wakati, lakini ingekuwa jambo la kuongeza matumaini ya kusaidia wananchi wa Kenya kupata ile confidence ya uchaguzi, wakijua kwamba ile register ambayo sasa iko na watu zaidi ya milioni 22 sasa, kwamba iko safi, hatuna wapiga kura ambao huwa dead voters. Unajua kuna wale tunaambiwa kwamba kuna watu wengine ambao walifariki dunia lakini bado wako kwa register na wengine bado wanapiga kura.
Wanapiga kura.
Kwa hivyo Wakenya wangetaka kuwa tu ile kupata tu ile ufahamu wa register yetu iko safi ama iko namna gani kabla hawajafika kwa uchaguzi. Kwa hivyo hayo bado ni matayarisho ambayo IEBC lazima ifanye. Tunajua kuna ile changamoto nimezungumzia pia awali kuhusu vifaa vya kupiga kura na ile procurement process.
Ile procurement.
Zile delays ambazo tumekuwa nazo kwa sababu ya koti, kwa sababu kumekuwa na koti iliingilia, kuna wale wanaenda kotini wakasema hii procurement process haikufanywa kwa ile njia halali, kwa hivyo tungetaka kwamba isawazishwe. So bado kuna hiyo process. Uoga wetu ni kwamba tukiendelea vile tunaendelea, itafika mahali IEBC watasema unajua imebaki miezi michache, sasa tutafanya ile inaitwa direct procurement. Na hiyo ndio kitu ambao watu wanaogopa, kwa sababu inamaanisha sasa IEBC utaamua tu ni nani atatupatia zile ballot papers, wataamua kwa mara moja nani atasupply zile KIEMS kits, na hakutakuwa na ile competitiveness, ile ushindani wa wale ambao wangetaka kupigania hiyo. So the chances of getting the wrong supplier is very high, ama kupata vifaa ambavyo hazijakaguliwa vizuri. Kwa hivyo tungetaka pia hiyo process, kama ni process ya koti, pia iharakishwe, na tumeomba kwamba kuna ile kamati ambayo ilitengwa ya Judicial Committee on Elections chini ya Martha Koome na wengine, Justice Ibrahim, washughulikie haya maneno, waseme lazima upatie mambo ya uchaguzi kipaumbele kwenye masuala ya koti, wajaribu ku fast track hiyo process, ndiposa pia hizo zitoke kwenye njia, ziache kuwa changamoto kwa tume ya uchaguzi, na tume sasa iachiwe tu majukumu ya kupanga ule uchaguzi mwenyewe. Lakini ya mwisho ni kwamba hapa katikati tuko na uchaguzi mdogo, uchaguzi wa political parties ambayo inaitwa primary political parties.
Kuna maeneo ukichaguliwa kama mwaniaji kiti kwenye tiketi ya Azimio, ushapata.
Ushaenda.
Ushaenda. Kuna kwingine kama utakuwa ni Kenya Kwanza, ushaenda, ushapaa.
Hivyo.
Kwa hivyo ule uchaguzi tena ndio muhimu kushinda ule uchaguzi wa Agosti.
Agosti.
Kwa sababu huu sasa unaamua nani ambaye amepata ile kiti, na kwa hivyo ushindani kwenye uchaguzi pia utakuwa na changamoto zake, utakuwa ni very competitive. Kwa hivyo pia tungetaka kuona hizi political party primaries pia zenyewe zimeandaliwa kivipi, kwa sababu zitaathiri ule uchaguzi wa Agosti. Kama kutakuwa na any negative effects kama kwa vujo for instance, ita affect. Kwa sababu tukienda zile campaign za kule May, June, campaign za kuwa zimeanzia kwenye political party primaries zenyewe. Kwa hivyo lazima pia tukague hizi political party primaries, maandalizi yenyewe, vyama vile zimejiandaa, na IEBC kama kutakuwa na disputes zozote, kwa sababu IEBC inatakana kuwa inayashughulikia zile disputes zimetoka kwenye hizo primaries, wajiandae kikamilifu kusikiza yale malalamishi ambayo yatatoka kwenye Mimi nafikiri unajua kulikuwa na agizo ambayo ilipatiana na Supreme Court. I think ilikuwa ni mwaka wa 2013 walipoulizwa tutakuwa tuki deal na hawa diaspora namna gani, na wakapatiana maagizo ya kusema kusajili watu wa diaspora itakuwa ni a progressive, itachukua a progressive approach. Na interpretation ya IEBC ambao ndio mameneja wa upigaji kura ni kwamba walikuwa wanasema wacha tuangalie mahali kwanza tunaweza tuanzishie mahali nchi ya maybe East Africa peke yake. Baadaye akakuja kuongeza kiwango cha zile nchi ambazo zilikuwa zi participate. Sasa hizo kuna nchi ni 9 ama ni ngapi zile ambazo sasa zimeshughulishwa kwenye diaspora. Wame widen ile gap, wakaenda US, wameenda United Arab Emirates, wameenda UK. Kwa hivyo kuna vile wame broaden ile numbers, although usajili wenyewe haukuleta haukuridhisha kwa sababu hatukupata bado. Inakisiwa kuwa tuko na more than 3 million people in the diaspora ambao wanafaa kupiga kura, lakini ukisajili less than even half a million, basi inamaanisha hatujafikia ile kiwango ambacho ile targets ambazo zilikuwa zinatakana. Lakini kuhusishwa kwao na sisi hata ni kwamba sasa walifungua ule mwanya wa kuhakikisha kwamba at least diaspora kutoka very different countries, a number of different countries wamesajiliwa, lakini bado kuna kazi nyingi tu ya kufanya ya kuhakikisha kwamba wamepatiwa, although wengi na tume itakwambia kwamba Wakenya wengi ambao pia wanaenda kule nje hawana zile legitimate papers. Sasa tunaweza sema tuko na 3 million people ambao wako kule nje, lakini wengi wamepitia njia za mkato wakafika kule nje.
Na wengine hata hawataki kujulikana wako huko.
Sasa ukiwaambia kwamba usajili unafanyika kwenye Kenyan Embassy, hawezi karibia kule kabisa. Kwa hivyo pia hiyo ni changamoto ambayo inaathiri the diaspora.
Niseme ni